Si unafanya kazi?
Kwani ni mimi ndo nimeharibu nikitaka?
Oh.
Ndio maana nilikuwa naomba 30,000 huko juu, wewe unakuja hapa kuongea vibaya.
Oh, ulikuwa unaomba 30,000 ulikuwa si we, si wewe unaomba.
Eh, wewe ungenipatia, ulinipatia kuja hapa kuni wewe na toka hapo wewe.
Baby, baby,
Kuja hapa hata
Bro, bro,
baby,
wewe.
ona, ona bro.
baby.
Kuja.
Bro, ona.
Kumbafu. Kaa hapa chini.
Ni sawa, ni sawa bro. Ni hivyo tu.
Hata wewe kaa chini kumbafu hii.
Ni sawa.
Ati mnakuja hapa na makamera.
Tunaweza ongea.
Please bro, please we can talk.
Mimi wacha nikwambie. Wacha nikwambie kitu moja.
We can talk.
So, nimekwambia hii upuzi wewe ndio umeleta hii upuzi yote, si ndio?
Baby,
Bro, please. Please wacha tuongee.
Si ndio? Wewe ndio umeleta hii shida yote.
Wacha tuongee tu please. Unaona wife yako ako hapa bana.
baby, tunaongea tu.
Hakuna haja. Hmm?
Sijakataa wewe umefanya nikosane na bibi yangu ujue ujinga yako.
Babe,
Mi walai hakuna kitu. Mi sina ubaya wowote. Sina, walai.
Ushanisikia kweli wewe? Ushanisikia kijana?
baby, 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 baby.
Nzi, unapitia hali ngumu. Nani, hebu nikuulize tu swali. Huyu jamaa ulimpendea nini?
Hey, hey, mapenzi. Okay, sasa nitasema
Huyu mwingine aliniambia, huyu mwingine aliniambia. So kumaanisha huyu naye pia alikuwa anasema the same, alikuwanga anapotea kidogo anarudi. So means hapa alikuwanga ana exchanging wives. Huu mwezi wife wa sister, hiyo mwezi ingine ni wewe, hiyo mwezi ingine anaenda ambia.
number one. Sister, step sister, step sister.
So swali langu ningependa kuuliza, nilisikia ulikuwa majuu.
Hakuna majuu nilikuwa.
Ati ulikuwa UK.
Ha. Okay, alikuwa na try kujidefend. Anakuanga defensive.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Yes, my people, hatuogopangi vita. Vita si tunasemanga vita lazima tuingie ndani. Ukifight kwa vita ushinde inaonyeshanga wewe ni mshindi, but usiwahi toroka penye kuna vita inaonyeshanga wewe ni failure. So we normally fight as the same time we win. Leo tu kwa jana this sister yake nani karibu. Nataka kuongea. Sister yake DCI yako hapa, nataka tuongeleshane kidogo mambo. Atukaona video ukaitwa sister ukanitafuta.
Niliona pia na venye nilisema lazima nikuje hapa nayo. Hata nitaaje sister yake jua.
Lakini mbona alikuita wewe ni sister yake?
Sijui, yani huyo mwanaume nimeelewa sasa, huyo hata hana akili mzuri. Na last time nilimwambia yeye akili yake ni kaa ni punguani yeye.
Huyu jamaa unajua kitu yetu yenye anang'ara tu nayo ni hiyo kitu yake tu, hiyo pastol.
Ah.
Hiyo tu ndo analinganga tu nayo.
Hakuna kitu ingine.
Sasa
Naona ai, na mkono ulifanya nini huku?
Si ndiye alinipiga mkono.
Sijali, leo nitakuonyesha venye tutamfanya. Leo nakurevenjia.
Huyu jamaa alinivunja mkono hapa hivi.
Hata kuvunja vunja aje mkono. Ah, hakuna kitu ingine anajua, ni vita tu.
Huyu jamaa alinivunja. Hata saa hii imepoa. Unaona saa hii ina twist kidogo. Ilifunguliwa jana. Ndo nikachoma choma, so nikaona sitaki venye na hii kazi yetu unajua lazima inini. Nikaona niifunge kidogo ndo sasa isikuwe ina stretch stretch sana.
Sijali.
But saa hii imepoa poa, saa hii nasikia inaniwasha washa. Imepoa poa na huku ndani saa hii.
Leo nitakuonyesha mimi na kurivenjia, lakini mimi hiyo kitu ya kuitwa sister imeniuma sana.
Sasa haswa ni nini kimekuleta hapa? Juu uliniambia wacha nikuje.
Okay. Eh, nilikwambia nikuje na si I told you pia upigie huyo msichana mwingine.
Unajua alikuwa amesema tu. Nilikuwa nishamcall, nikamwambia akuje, sasa ni venye umekuja mbele na mimi nikaona tuongee kidogo before naye afike.
Eh. Mhm. Eh.
Anaweza tu ingia time from now.
Yeah.
But nilikuwa nishamwambia. So swali langu ningependa kuuliza, nilisikia ulikuwa majuu.
Hakuna majuu nilikuwa.
Ati ulikuwa UK.
Ha. Okay, alikuwa na try kujidefend. Anakuanga defensive sana sana sana. So alikuwa na try venye atajidefend ndo ashow huyu mwingine ni yeye peke yake, hakuna mwingine.
Ni yeye peke yake, hakuna mwingine.
Kuna mwingine, ni yeye tu, ni yeye tu.
Sasa okay, kama ningependa kuuliza, huyu jamaa since before mtoka hapa, mlikuwa mkicommunicate kwa simu?
Hapana, tujaiongea tena mimi. Si ile siku aliniacha amenipea siku 2 nimrudishie watoto.
Akasema nimekupea 2 days. Wewe nao ukaenda na wapi na watoto?
Ha, mimi tu nakuanga kwa sistangu.
Mimi alikuja hapa, there's a day alikuja hapa, hii ndio siku alinifinyanga hii mkono. Liingia tu kwa hiyo ofisi, mimi hata sikuwa nimembo, yaani nilikuwa tu kwa mambo yangu tu na director tu hapa tu. Si tukaona mtu amesema fungua.
Fungua.
So mimi nikadhani maybe ni hawa mabeshte wangu wanapenda kuja hapa kunichokoza. Mimi nikafungua mlango.
Ehe.
Jamaa aliingia ni kama ameanza kuniharass. Jamaa alinifanya mambo hapa.
Ah.
Kanikanyaga. Sijui kama hujaona hiyo video.
Na sasa reason alikuwa anakuambia anakukanyagia nini?
Eti anakutaka wewe.
Mimi sister yake, sasa step sister.
Niitie bibi yangu. Sasa from there ndo kuna demo alijitokeza hapa. Sijui alisema anaitwa nani? Sharoni ama alisema anaitwa nani?
Eh, niliona hiyo video pia. Nimezifollow hizo sasa.
Eh, huyo demo akajitokeza akakuja akasema yeye naye ni ako na mtoto wake. Sijui tu wamekuwa wameplan kwenda Rurasho kind of such a vitu kama hizo mwezi wa 6.
Wanaume wako na mambo.
So mimi ndo nataka kujua, wewe ulikuwa bibi ya huyo jamaa? Nitakuuliza tu, wewe ulikuwa bibi yake ama you just dating?
For 9 years. Nakumbuka nilisema hivyo, we dated for 4 years, alafu tukakuwa married for 5 years. Just imagine.
Una alisema almost 6 years.
Six. Wow.
So nyinyi you have been dating one man na mwezi jua.
Tutajua aje? Sasa si yani nakwambia huyo mtu ni private design nyingine private. Simu yake huwezi guza.
Swali langu ningependa kuuliza tena swali lingine na nimezoea kusema ningependa ama kama naweza kuuliza. Huyu jamaa alikuwa anaenda kazi za nje ama amewahi kuambia anaenda kazi za nje?
Okay, nilikwambia the last time nilikuwa hapa nilisema anaendanga like 2 months, 3 months anarudi.
Anarudi.
Ehe. Anarudi anakaa 2 months ama 1 month and a half anarudi tena. Hivyo.
So kumaanisha huyu naye pia alikuwa anasema the same, alikuwanga anapotea kidogo anarudi. So means hapa alikuwanga ana exchanging wives. Huu mwezi wife wa sister, hiyo mwezi ingine ni wewe, hiyo mwezi ingine anaenda.
Number one. Sister, step sister, step sister.
Mimi mpaka nikamuuliza unazaa na sister yako, akasema wewe ulikuwa umempea tu watoto akulelee. Yaani ni kama tu brother yako. Sasa anakusaidia kulea watoto. Lakini mambo ingine ya kusema mna date.
Hiyo story yote leo atanipea vizuri. The first thing nafaa ni negotiate na huyu msichana mwingine juu we have a lot to catch up 'cause
Swali langu wewe sasa hizi ni nini kwa akili yako, fikra zako through this man ama kwa huyu to this man ni nini, yani uko fikra gani?
Hapo mimi saizi tu nataka tu ikue, yani everything iishie hapo. Hata kusema mimi ni bibi yake juu mimi si ni sister yake. Yani mimi nataka tu tumalize everything. Like last time mimi hatujaiongea na yeye tena cause nilisema kwa kamera it's over and that mark the end. Na ilisha mark the end. So mimi nikirudi hapa nilikuwa nataka clarification tu alafu tumalize hiyo story yake.
Ndo mufikishane pale. Na huyu madam mwingine juu ulikuwa umeniambia nimuite muongee. Ulikuwa unataka muongee nini?
Hiyo sasa mimi na yeye tunaongea.
Hiyo mi si have kujua.
Ah, ah. Hiyo ni mimi na yeye tujue sasa ni nini tumekuwa tukifanya hizo siku zote 6 years, 9 years.
Akifika ndo mtaongeleshana.
Ai.
Okay, watoto tuseme when you compare, juu alisema mtoto wake ako shule. When you compare, kama unaweza jaribu kufikiria you and her, nani alikuwa wa kwanza kwa huyu jamaa?
Obviously.
Oh, you. Na pia anasema ni yeye. Juu anasema like wewe umesema huyu jamaa married for how long?
Tumedate 4 years, kudate sasa.
Kudate ni 4 years.
Alafu tumekaa wedlock 5 years.
5 years. 4 years plus your one. I think mlijuana at the same time. Na huyo juu mwingine aliniambia 5 to 6 years.
Yeah, 6 years.
Five to six.
6. So kuna difference ya 3 years hapo.
Juu akaniambia juu pia watoto wako, ako na mtoto ako shule anaitwa Junior. Hivyo mwenyewe ndo aliongea hapa. Hata mimi sikuwa najua jamaa jina, akasema anaitwa nani? Anaitwa huyu mama alisema anaitwa nani huyo jamaa?
Dennis.
Dennis, yeah. Yeye ndo alimuitia hapa Dennis. Unajua mimi umuogopa juu kila saa akiingia hapa, I will kill you.
Hakuna kitu kingine anajua. Ni violence tu.
So that sasa mimi sina issue. I think tu kama huyo madam ilifaa akuje, kama tutamngojea mimi sina kitu ingine. But maybe uko na kitu ya kumwambia pale kwa kamera, any either that madam Huyo jamaa Deno ama yule madam.
Nani sasa? Sasa Huyo Dennis sasa, mimi saizi hata chenye nataka kumwambia simwambii kwa kamera. Nataka nimwambie nikimuona hapa hivi.
Hapa In case akose kukuja.
Akosi. Unajua venye nitakuonyesha venye tutafanya. The moment anajua ni mimi nitamuita, haizi kuja. Na the other woman now.
Akimuita.
Wacha huyo mwanamke mwingine akuja hapa sasa.
Mpashane.
Tupashane kidogo kidogo, tujuane juane, tujue 1 2 3.
1 2 1 2.
Alafu sasa yeye ndo ataniletea huyo mjinga hapa.
Wewe unaona kaa atakuja.
Nani?
The DCI.
Ai. Amesikia ni mama wife.
Nilisikia sasa sijaijua. Mimi alinifinyia hapa chini. Akiniambia niitie bibi yangu. So mimi nikamuuliza bibi yako ni mgani? Bibi yako sistako ama bibi yako huyu mwingine? Yeye akaniambia mimi niitie bibi yangu. Lakini sasa sijui ni wewe anapenda ama ni ule mwingine. Juu pia mimi Sijajua.
Tutajua.
Maybe wewe ukuje hapa mumuite huyu ndio maybe mfanye pia si tujue nani sasa ndo anapenda.
Si ndio? Sasa hatujui hata sisi.
Si ndio?
Hapo ametuchanganya. Juu kuna bibi na kuna sister.
Kuna sister.
Eh.
Okay, hii report maybe wazazi wako wamejua.
But my mom si nilikwambia yeye na story ina marriage anataka nikuwe ina marriage na anataka niendelee na hiyo marriage, but mimi nilimwambia because ni mimi na mimi ndo najua ni nini na go through hapo kwa hiyo marriage.
Endelea tu kuongea.
Ni hiyo story ya marriage sitaki tena.
Utaki story ya marriage tena.
Sasa utaoleka tena, unataka tu kukaa hivyo utaki.
Ah, wacha nikae hivyo kwanza sasa. Hiyo miaka ni mingi. Hata mimi sasa niko na uwezo naweza lea watoto wangu. Yeah. I can pay my bills.
Wacha sasa nikwambie kitu yenye huyu pia huyu madam aliniambia. Sijui there's a time alimkopa like 200,000. So sijui 200,000 zenye alimkopa zilikuwa za nini? But sijui yani huyu jamaa ni kama ako na tu madeni madeni ama
Madeni, wewe ulikuwa hapo tuki nini sanitize hiyo simu.
I was behind the camera.
Kulikuwa mama number 1, number 2, number 3, kuna babe. Sasa
Kuna babe. Aya, wewe pia kuna alikuwa amekopa 30,000. Huyu I think huyu madam nilimuuliza kwa simu yake umeseviwa nani? Kaniambia mimi nimeseviwa wife. Mimi nikamwambia kwa hiyo list haikuwa na wife.
Hakukuwa na wife.
Kulikuwa na mama 1, mama 2, mama kitu kama hizo.
2 na
Mama ndo walikuwa pale. Akaniambia mimi hata akiingia kwa nyumba mimi ndo profile. Mnaitanga aje?
Wallpaper.
Wallpaper. Sijui nini, nikamwambia it's okay. Maybe tena akasema ama akiingia akitoka huwa anafanya aje? Huwa ana change. Mimi nikamwambia huenda, but if today you want to know the truth, I think hiyo madam akiingia nyinyi muongeleshane. From there, hata mimi nilikuwa natamani sana muite huyu jamaa. Tuone venye kutaenda.
Ai, leo tuko naye. Mimi niko naye bumper to bumper, wacha tu.
Wacha tu.
Ai.
Wacha nitamcall simu nione amefika wapi. Tuone kama ataingia saa hii. Anajiita Nancy. Nancy, wewe ni sister ya mtu? Ati unazaa na sister. Nilijaribu kumuuliza hiyo kitu. Kwani unazaa na sister yako? We, alinilima kofi. Hapa hivi.
Sasa who are you calling now?
Ati mimi ndo naharibu. Najaribu sijui hiyo madam wako wapi, nilikuwa najaribu kumcall nione amefika wapi. Si ilifaa akuje. Acha tu nimcall nione. Ndio sitaki tena tukae sana.
Juu pia time. Time, time ni important.
Pia time inaenda. Nilikuwa nishamwambia una have kumuona.
Time is money.
Sasa huyu jamaa wako bwana.
Hai, hata yeye hajui chenye anataka hata kumbe.
Hello.
Hello. Hello.
Sasa.
Poa sana.
Nimekungojea ufiki na uliniambia utafika on time.
Ndo hadi na ndo niko barabarani nakuja in 5 minutes nitakuwa hapo.
Oh, in 5 minutes utakuwa umefika.
Eh,
Wewe ukifika ingia tu direct.
sawa.
Ya, kuna shida. Utaharakisha kidogo juu pia kuna masaa, kuna client na half kuhudumia.
Sawa, nakuja sasa tu.
Sasa nilikuwa nataka nimalizane nayo, harakisha basi.
Ah.
Yeah. So saa hizi unakaa na sister yako. Hajajua unakaa na sister yako?
Ah, hajui mahali sistangu anakaa actually. The last time mahali sistangu alikuwa anakaa Mirema, though alihama, saizi anakaa Zimmerman.
Sasa anakaa Zimmerman.
So hajui.
So hajui kwenye sister yake anakaa. Lakini akijua si jamaa anaweza kuja kwa kuharass.
Lakini niko na a lot of plans soon, hata sikai kwa sistangu tena.
Una have kwenda wapi?
Niko na plans, nataka kwenda. Nataka sasa, nilikuwa na process, nilikuwa nataka kwenda majuu sasa.
Oh. Hey, anajiita Nancy. Nancy, unapitia hali ngumu. Nani, hebu nikuulize tu swali. Huyu jamaa ulimpendea nini?
Hey, mapenzi. Okay, sasa nitasema
Huyu mwingine aliniambia ni acha nisikie yako ndo nione yako kama itafanana na yule mwingine.
mi nitasema by then tukikutana na yeye nilikuwa 19. Nilikuwa 19, so I was young, naive and in love.
19 years,
Yeah, so love inakujanga tu automatically. Tulipendana. By then alikuwa a nice guy sana. He was nice, kind, loving, caring and all those kila mtu mwenye ni dem anaweza penda from a man. So nilimpendea vitu mob sana.
Hizo ndo ilifanya hizo vitu mob. This one naye aliniambia anampenda sababu ya tall, black and what?
Handsome.
Mnasemanga aje and handsome.
Tall, dark and handsome.
Hiyo sasa. Unajua nyinyi ndo mnasemanga hivyo. Sisi mademu tukitafuta tutafutangi hizo qualities. Unaona? Lakini kuna wenye but kama hivyo ndo wewe ulimpenda pia mwingine akapenda na hivyo. Hiyo inaitwanga mapenzi.
Kila mtu ako na qualities zenye yeye anataka kutoka kwa mtu, so
Inaitwanga mapenzi. But pia ni vizuri kushow up.
yeah.
Na hata amefika.
Oh, she's the one.
Sasa kuja ukalie huku. Kuja ukalie hii side nyingine tukae huku tupige story. Salimia huyu.
Oh, Nancy. Oh.
Nilikuita nikakwambia kuja tupatane. Unajua nisitafutane na kitu yenye haipatikani. Wewe mwenyewe weka kwenye itaingia. Unatafutana usikie nimetafuta kitu hakitafutiki. Si ndio?
Mwingine aliniambia ukitafuta utapata. Sasa natafuta nipate, nastahili kupata.
Atafuta upate.
Eh, maybe nitafuta nipate.
Achoki.
Nachoki. Nikichoka nishapata. Karibu umefika. Safari imekuwaje?
Ah, imekuwa njema. Ni jam jam tu.
Nikakwambia nataka kukuona, ukashow up. Na sikuambia nani alikuwa anakuita.
Eh, hujaniambia.
Huyu umewahi